Sana Flora Mwano, nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa TBC1 katika dondoo za magazeti. Gazeti la Daily News kubwa linaandika Tume ya Taifa ya Uchaguzi yaongeza muda wa siku 4 kwa ajili ya wananchi kuweza kuendelea kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Viongozi wakuu wa nchi wa zamani wakutana jijini Dar es Salaam. Lowassa achukua fomu kwa ajili ya kuomba kugombea urais, na polisi Zanzibar waonya wale ambao wataleta chokochoko katika uchaguzi mkuu ujao. Hilo ni gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la The Guardian kwa upande wake nalo linaandika Tume ya Taifa ya Uchaguzi yatoa muda zaidi kwa watu kuweza kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Lowassa mgombea pekee kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, katika ukurasa wake wa mbele wa gazeti hili la The Guardian. Tukiachana na The Guardian, tugeukie Uhuru ambalo limeandika kimenuka. Vijana elimu ya juu waapa kufia CCM, liandika Uhuru. NEC yaongeza muda wa BVR da. Hilo ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Mtanzania kwa upande wake linaandika tunashinda, asema Lowassa. Slaa akana kujitoa au kufungiwa ndani. Gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele. NEC yaongeza siku za uandikishaji BVR da. Habari Leo lenyewe linaandika da wapewa siku 4 zaidi BVR. NEC ya kunwa na mwitikio katika uandikishaji, zaidi ya milioni 19 wajiandikisha nchi nzima. Lowassa afufua safari ya Ikulu, na ukurasa wa mbele umepambwa na picha inamuonyesha Rais mstaafu Benjamin Mkapa, Rais mstaafu wa Nigeria Jenerali Olusegun Obasanjo, Rais wa Uganda Yoweri Museveni, Rais mstaafu wa Ghana Jerry Rawlings, Rais mstaafu wa Malawi Bakili Muluzi na Hifikepunye Pohamba wa Namibia wakishiriki mkutano wa viongozi wakuu wa nchi jijini Dar es Salaam. Mbaroni kwa kutoa binti wa kuoa binti wa darasa la sita, ni habari iliyoandikwa kutoka Nkasi kwa mkoani Rukwa. Majira linaandika mafuriko, Lowassa chukua fomu ya urais kwa kishindo cha aina yake. BVR da siku 4 zaongezwa, NEC ya wataka wananchi wajiandikishe zaidi. Lembeli yashinda kura ya maoni Kahama mjini, Bumbuli wa mzomea mgombea ubunge. Hilo ni gazeti la Majira katika ukurasa wake mbele. Tugeukie kurasa za michezo na burudani. Majira linaandika Azam FC KCCA hapatoshi leo, nusu fainali Kagame. Tunageukia ligi kuu, asema kocha wa Yanga Pluijm, ni baada ya kuondolewa katika michuano ya Kagame. Habari Leo lenyewe linaandika Azam KCCA ni kisasi, Olympic maalum wapata medali, Yanga wahamia ligi kuu. Mtanzania linaandika katika kurasa za michezo na burudani, Azam kutinga fainali, linauliza gazeti la Mtanzania. Muziki wa maigizo unataka elimu ya kutosha, asema Mrisho Mpoto. Uhuru linaandika kocha Yanga ang'aka, wachezaji Azam wajazwa mapesa. The Guardian linaandika Azam KCCA wakutana katika mechi ngumu ya fainali, na kocha wa Azam Stuart Hall asema ilikuwa kama fainali mechi ya Azam na Yanga. Gazeti la Daily News kwa upande wake linaandika kocha wa Yanga Pluijm asikitishwa na kipigo cha Yanga walichokipata kutoka kwa Azam. Kwa ufupi, hizo ndizo dondoo za magazeti ya leo. Flora Mwano.